Contacts. Yo, mambo vipi shabiki wangu Al Shifaa TV na ule shabiki wa Serebuka Show. Leo hii niko na msanii mwigizaji anaenda kwa jina Mimi, lakini si Mimi Papadeshi, ni Mimi jina lake Binti Kiongozi. Wewe kama ni shabiki wa Pete, leo hii umekita naye kambi hapa. Lakini tutazungumzia mambo na Pete, tunazungumzia mambo na upande mwingine kwa sababu leo hii tumekuja kwa event nyingine tofauti ya My Youth Assembly hapa Mombasani na tumepata nafasi ya kumhoji moja kwa moja, nitafanya naye show. Mambo vipi?
Poa sana.
Hebu uelezee ni nani ambao tumekuwa naye leo hii, alafu tuelezee leo hii tuko hapa kwa ajili gani, ama wewe uko hapa kwa ajili gani,
Mimi naitwa Aisha Hamisi Mwajumla. Ni msanii katika tamthilia ya Pete kama vile ulivyosema, kwa jina NiMimi. Niko hapa Youth Assembly kwa Mombasa County Assembly Buildings kwa sababu ya kusupport vijana ambao mpaka kufikia sasa wamekuwa wanaapishwa na kutawazwa rasmi kama wabunge, mawaziri, raisi na naibu wake katika bunge la vijana. Naam.
na wewe umepigania katika post gani katika ile bunge la vijana?
Sijapigania, nimekuja kumsupport dadangu ambaye yeye sasa hivi ni waziri wa Mvita katika bunge la vijana.
Kama ulivyosema kwamba umekuja kumsupport dadako ambaye kwa sasa ni waziri katika constituency ya Mvita, unachukulia vipi wewe mwenyewe kuona dadako amefika mahali kama pale?
I'm very proud of her. She's a very hardworking lady na regardless ya mambo yote ambayo yamepitia, hajakaa nyuma, hajaachwa nyuma. Nimekuwa very impressed na nimekuwa very proud, ndio maana nikaona nije at least while she's being awarded ama she's being sworn in, niwe niko na yeye.
Kama familia alipokuwa anaanza kutafuta kura, nyinyi mlimpatia support gani kufikia pahali kama pale?
Support most definitely, kwa sababu inamaanisha atakaa nje sana, akiwa nyumbani yuko busy, kwa hivyo tuna cover up zile responsibilities za pale nyumbani ili tumpatie opportunity ya yeye kufanya kile ambacho anapenda kufanya.
Hatujampatana na yeye leo hii hapa, lakini wale wanadada ambao wako pale nje ambao wanasema uongozi ni wa wanaume, wewe unaweza waambia nini ambaye anasema uongozi ni wa wanaume peke yake, lakini kwa wanawake hiyo piga chini ya maji?
Hata haina haja niseme kwa sababu yani it is very evident that women have had very important roles. Ministry ya Education, Ministry ya Land, Ministry ya Labor katika bunge la vijana, yote hizo zimechukuliwa na wanawake. Hata the vice president of the assembly is a lady. Kwa hivyo haina haja niseme ati tuanze kubishana ati uongozi ni wa nani ni wa nani. It is very evident.
Okay.
Naam.
Swali moja kidogo kuhusiana na Pete. Sasa hii tukuone wapi NiMimi katika industry yako ya kuigiza?
Pete inaonyeshwa mara 5 kwa wiki katika stesheni ya Maisha Magic Plus ambayo ni station 163 katika DStv, na inaonyeshwa mara 3 kwa wiki katika Maisha Magic East ambayo ni station 4 kwa GoTV na 158 kwa DStv.
Asante sana, mimi nakutakia hope one day nitakuona studio, nitakuhoji studio ni moja kwa moja ili wale mashabiki wako wakuone Al Shifaa kwamba unang'ara. Asante, asante.